La usajili, wapo nyota ambao wanahusishwa kwenye klabu ya Yanga akiwemo Fahad Bayo.
Wala usizunguke. Fahad Bayo nani?
Na mwenyekiti Fahad Bayo.
Nyota? Hapana. Fahad Bayo hapana. Hapana. Uzuri za mimi nyinyi mtaka tetesi, mimi nawaambia ukweli.
Tuambie ukweli.
Hapana. Wako wachezaji kweli tutaongeza kwenye dirisha dogo na ripoti imeshakamilishwa. Sasa hivi viongozi wapo kwenye mazungumzo na hawa wachezaji. Dirisha dogo ni gumu kwa sababu sio kwa sababu ya kifedha, ni gumu kwa sababu player utakayemchukua kwenye timu anayotoka lazima patakuwa pana purukushani kwa sababu atakuwa anatumika pale. Wengi sana 90% wanatumika pale. Kwa hiyo kuna wachezaji tunawafuatilia kweli, na mambo yakikaa sawa, tukiweza kumalizana nao vizuri watatua hapa. Hawa wachezaji hawa ndio wanakuja kuiongezea sasa flavor ile gusa achia twende kwao. Fuatilieni, tumemuongeza Israel Patrick Mwenda. Mwendo huo. Hicho kishada ujue hicho.
Na leo alikuwa anakimbizwa tu pale na kocha wa viungo.
Umeelewa? Yes, hicho kishada hicho. Nitaka nimtaje wa pili.
Wewe mpya.
Mwendo. Sasa nendeni mkagugo. Mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika.
Afrika. Sema Kibu.
Ndio tunazungumza naye. Nani? Kaenda kagugo, mchezaji mwenye kasi zaidi Afrika ndio tunazungumza naye. Sasa hivi hatuchukui nini?
Kijiri.
Shehe, unaharibia interview ndugu yangu. Haja afunge kwetu. Sisi tunagusa achia twende kwao, anakuja kwetu. Kijiri tena. Hii gusa achia tunaenda huku kufunga, sio kufunga huku ndugu yangu. Kijiri hapana. Ni mchezaji mzuri. Ila Kijiri type yake ni gusa achia tunarudi kwetu. Sasa hiyo sio. Ile gusa achia turudi kwetu, Kijiri hapana. Sisi gusa achia twende kwao. Kijiri version yake huko haifanyi kazi. Ni mzuri lakini huku style yake ya kurudi kwetu hapana. Sisi tunaenda kwao. Kwa hiyo Kijiri hapana. Ila nendeni mkagugo mchezaji mwenye spidi zaidi barani Afrika. Ndio tupo naye kwenye mazungumzo na naweza kuthibitisha zimefika 80% sasa hivi. Chuma kitatua hapa inshallah.
International player semaje?
Hata herufi yake.
Nishamwambia kagugo, amwezi kugugo jamani.
Hata herufi yake. Mtandao.
Nendeni mkagugo, mkishapata jina anzeni kupost. Ndio huyo huyo.